Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, ikiwa sasa zimesalia siku chache tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto yote hufungwa. Ni fursa kwetu sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe ili tukayaishi maisha ya Ramadhani, maisha ambayo kuna rehma, kuna kheri, kuna kila aina ya thawabu na wema katika maisha ya Ramadhani. Tulikuwa tukizungumzia kipindi kilichopita masuala ya miandamo ya mwezi, lakini tukagusia kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoka kwake, lakini ni miandamo au ni kalenda. Na Sheikh Salim Sabah aligusa sana katika kalenda na akwali za wanazuoni au mitazamo ya wanazuoni, lakini kumbuka sasa akazungumzia pia ni matla au ni mipaka. Lakini sasa tuna kipengele sasa, je, ni miandamo ya kitaifa au ya kimataifa?
Naam,
Leo tutagusa hapa.
inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, maandalizi ya Ramadhani ndio hayo, yamepamba moto.
Sahihi. Alhamdulillah.
Wanasema Waswahili, nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi, na futari ya Ramadhani inaandaliwa tangu Shabani.
Naam. Na asante, asante. Nikushukuru sana kwa kweli futari tumeiandaa kabisa. Na Sheikh Salim Saba nikushukuru sana na Mungu akupatie afya na uzima na ilmu zaidi.
Amin, inshallah, amin.
Nikitathmini sehemu ya kwanza ya kipindi chetu, umezungumzia taaluma, hukuzungumzia ushabiki, jambo ambalo kwa kweli jamii tumepata elimu na tumefahamu na tunaamini tukihitimisha mada hii tutafunga Ramadhani tumeshajua kuwa haya si sababu ya sisi kuvunjana heshima, kunyoshana vidole, kumbe sote nia yetu ni kufunga Ramadhani.
Ndio, ndio sasa, bila shaka. Sasa ahsante.
Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tulipoachia katika kipindi kilichopita kwamba sasa tunakuja kwenye suala la miandamo ambalo ndo mtazamo wa wanazuoni walio wengi wa Kiislamu, karibuni wote wanakubaliana kwamba tukae tutafute mwezi, kwamba siku yake ya kuandama tuuone kwa macho yetu, na hata kama tutatumia darbini katika kutaka kusaidia kuuona inaweza ikakubalika, hakuna tatizo kubwa.
Naam. Naam.
Lakini muhimu la msingi, kwa sababu darbini nayo haiwezi kuona bila jicho. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba darbini inalisaidia jicho katika kuona, lakini hailionyeshi jicho kitu kisichoonekana. Kwa hivyo kwa vyovyote itakavyokuwa, halijawa tatizo kubwa hilo.
Naam.
Lakini tunachosema sasa, je, mwandamo ni wa kitaifa au wa kimataifa? Kwa maana gani? Kwa maana kwamba je, ukiandama popote duniani watu wote watalazimika kufata mwandamo huo katika kufunga na katika kufungua, yani katika kuingia kwenye Ramadhani na kutoka Ramadhani ukaingia kwenye Idi, au iwe ni watu watafute namna za kukubaliana tu kwamba eneo hili hapa tufunge kwa pamoja, eneo hili hapa tutofautiane nao, au iwe ni kipimo cha kijiografia baina ya zoni na zoni kwamba eneo hili wanaweza wakafunga pamoja, eneo hili hawezi kufunga pamoja. Hilo ndo eneo ambalo wanazuoni wa Kiislamu wametofautiana miaka mingi. Kauli ambayo inaonesha kwamba ili karibu kufikiwa makubaliano ya wanazuoni wengi wa Kiislamu ni kwamba popote utakapoandama duniani Waislamu wakaweza kupata taarifa kwa wakati, basi wafunge kwa mujibu wa mwandamo huo. Popote pale unapoweza kuandama duniani, wakipata Waislamu taarifa kwa wakati, yani kabla ya kuingia kwenye mchana wa siku ile ya Ramadhani, basi wanaweza wakafunga. Ndio kauli ambayo ilikuwa inakubaliwa na wote, lakini kuiingiza kwenye utekelezaji kwa wakati ule ilikuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu dunia ilikuwa haina mawasiliano. Kwa hivyo mtu ukiandama mwezi mahala alafu akapewa chombo kinachokimbia kwa kasi, kwa wakati ule ni farasi, mpaka afike kwengine kabla haijafika alfajiri. Halafu watu wale wakapata taarifa, wakaweza kuelezana wote kwamba jana mwezi uliandama, tuamke tumefunga. Ilikuwa ni jambo moja gumu sana. Na wako waliochukua kigezo kwamba basi pale farasi alipoweza kufika kabla ya alfajiri itakuwa watu wao namna wapeane taarifa za kuandama kwa mwezi. Pale ambapo hawezi kufika ila siku ya pili, basi waachiane, kila mmoja afanye anavyo mpaka kwa kuona kwake nini, kwa kuona kwake mwezi. Tumekwenda, dunia imekuja sasa, imepata mawasiliano. Pata mawasiliano, imekuwa sasa limezuka jingine kwamba je, hawa wanaweza kuwasiliana wamo ndani ya usiku mmoja, au wengine wamo ndani ya usiku na wengine wamo ndani ya mchana?
Naam.
Sasa hata mkiwasiliana kwa simu, mkiwasiliana kwa mitandao, lakini je, unampa mtu taarifa kwake yeye ni mchana. Sasa hiyo taarifa itamsaidia nini? Ni lazima afunge siku ya pili, siku ya pili yake. Kama ikiwa wamo ndani ya usiku mmoja halafu wakaweza kupeana taarifa, it is possible, ni jambo linawezekana mkafuatana nyote. Lakini kama mmepishana kwa kiwango hicho, linakuwa ni tatizo. Wengine wakasogea zaidi hapo, wakasema ikiwa kuchomoza jua na kuzama jua kwenu ni kumoja, hawa ni watu wa kupeana taarifa na kufuatana nyote. Ndio wakaja watu wanaitwa watu wa matlai. Watu wa matlai maana yake wanazama machomozo ya jua na mazamo ya jua. Ikiwa nyote machomozo yenu ya jua ni mamoja na mazamo yenu ya jua ni mamoja, basi nyinyi mnaitwa watu wa matlai mamoja. Na kwa hivyo nyinyi sasa ndio mfuatane katika mwandamo wa mwezi, kwa sababu ndio jambo ambalo mwezi ule unakwenda una dakika zake za kukaa ule. Ukizikisha kupita dakika hizo mwezi hauwezi kuonekana tena kwa siku ile. Kwa hivyo sasa ikiwa matlai yenu mamoja, basi itakuwa muda wa kuona mwezi wenu utakuwa ni mmoja. Kwa hivyo wakaja na kitu kinaitwa matlai. Wamekwenda mwisho wameweka dakika, wakaweka dakika kama 50 hivi. Iwe ndani ya dakika 50 nyote mnaweza kubaki pamoja katika dakika 50 za pamoja. Kwa mfano za kijua. Kwa mfano unaweza kusema jua hapa limezama, alafu baada ya dakika 50 ndio likazama mahala fulani. Hawa imeonekana mnaweza mkauona mwezi kwa pamoja, kwa hivyo mfuatane.
Kwa pamoja.
Hiyo imekwenda miaka imetumika, ndio inaitwa hoja ya matlai. Na imetetewa sana na madhehebu, hasa katika madhehebu ya Shafi na madhehebu ya Ibadhi na nyinginezo. Lakini imekwenda tena sasa hoja ya matlai imeanza kufa. Imekuja hoja ya utawala, kwamba ikiwa utawala wenu ni mmoja au mna ushirikiano wa kiutawala, basi mfunge kwa kufuatana. Kwa mfano Tanzania, Kenya na Uganda tunaziita Afrika Mashariki, zilikuwa chini ya utawala mmoja wa kikoloni wa Kiingereza wakati ule.
Afrika Mashariki.
Pamoja kwamba hapa kulikuwa pana sultani, lakini alikuwa analindwa na Mwingereza, na Tanganyika inatawaliwa na Mwingereza kutoka kwa Mjerumani, alafu na Uganda ni Mwingereza na Kenya ni Mwingereza.
Naam.
Kwa hivyo ikawa hii yote East Africa inaitwa British East Africa. British East Africa yote ikawa hii sasa tufuatane, kwa sababu sote tuna utawala mmoja na tunaweza tukapeana taarifa kiutawala. Imekwenda sasa East Africa imetanuka kwa sasa, imeingia Burundi na Rwanda, kwamba nao sasa ni katika, na DRC Congo ushakuwa nao ni East Africa, eh?
Na Kongo.
Na pengine Mozambiki inakuja kuwa katika East Africa.
Naam.
Sasa tunaona sasa utawala unatanuka. Je, na hawa nao twende pamoja? Ndio inakuja kila siku jambo hili linatanuka, linatanuka, linakwenda. Lakini ukilijadili hilo nalo lina mashaka yake, kwa sababu mnaweza kuwa wamoja alafu mnaweza mkaja mkasambaratika.
Naam.
Sasa je, utawala ukija ukavunjika mkarudi tena kule nyuma, mtafatana kwenye mwezi tena kwa sababu utawala ushabadilika, au mnarudi kwenye ule ule utawala wa zamani kimantiki?
Na labda niseme Sheikh Salum Saba, fikra ya kiutawala wakati mwingine tunahisi tunaona ile harufu ya usiasa, pia unaingia pale katika masuala ya mwezi.
Ndio. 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 Na hilo nalo unajua, kwa sababu suala la kuingia kwa mwezi mtukufu Ramadhani kweli unaweza ukasema ni la kidini, lakini haliwezi kwenda kidini kavukavu bila kuingia na siasa.
Naam.
Kwa sababu nini? Kwa sababu kutakuwa na Idi.
Idi ni sherehe itakuwa ya kitaifa kwa vyovyote vile. Ikiwa nchi ile walio wengi ni Waislamu itabidi itambulike, na ikiwa hata kama walio wengi si Waislamu itabidi Waislamu wapewe haki yao ya kuwa na holiday. Kwa hivyo kama itakuwa ni siku ya mapumziko, itakuwa ni siku ya kitaifa. Kwa hivyo unaiepukaje siku ya siasa? Unaiepukaje siasa katika ibada ya saumu na Idi? Lazima itakuwemo maana fulani ya siasa. Lakini nyingine kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na taratibu za watu kufunga na aina fulani ya maisha itabadilika. Lazima utawala uzingatie hayo kwamba kuna watu wamefunga, kwa mfano masaa ya kazi, watu wanavyofanya shughuli zao, au biashara, au kufunguliwa kwa migahawa na mahoteli na mambo mengine ya kashfa, lazima yatizamwe katika namna ambayo kuna wengine wanafanya ibada ndani ya mwezi huu katika namna fulani. Kwa hivyo Ramadhani na Idi huwezi kuviepusha na siasa kwa 100%. Lazima kwa kesi fulani patakuwa na mantiki ya kisiasa kwa sababu yanahitaji mambo ya utawala.
Na kwa mlango huu kuna nchi moja ilikuwa inafuata nchi nyingine, lakini unasema kuna kipindi au miaka ilitokea sisi tukauona, tukawaambia bwana, sisi tumeuona, wao wakakataa kupokea taarifa ya nchi ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakaapa, bwana, kuanzia leo sisi hatutokufuateni tena mwezi wenu.
Ndio. Inatokea hiyo kwa sababu tutasema sasa tena ukiweka mipaka ya nchi katika hili unaingiza siasa.
No.
Ukiingiza siasa, siasa ina mazuri yake ya kuwaweka watu pamoja, lakini ina hatari zake kwa sababu ina uhasama siasa, ina ugomvi siasa, inaweza kufika mahala watu wakakataa. Acha ndani ya nchi na nchi bwana. Kwa mwingine ndani ya nchi moja panakuwa na pande mbili zikazozana kisiasa.
No.
Sasa mfano Sudani ya Kusini na Sudani ya Kaskazini zilipogawika, Sudani ya Kaskazini haikupenda kwa Sudani ya Kaskazini imetoka katika ile Sudani. Sasa je, mfano Sudani ya Kusini wao wameuona, wao waambie Sudani ya Kaskazini katika sura kama hiyo, si watawaambia hatuna haja ya mwezi wenu eh? Kwa hivyo itaingia siasa. Ndio nasema siasa mashaka yake ni kwamba unaweza ukapata faida, lakini wakati mwingine unaweza ukapata nini? Ukapata hasara. Kwa hivyo suala la kuchukua taratibu za kisiasa tu peke yake nalo lina ugumu wake katika suala la miandamo ya mwezi. Na suala la matlai nalo limekuwa na ugumu wake kwa sababu matlai yenyewe sasa ndio hayo tunayosema kwamba yanaweza kuwa matlai ni mamoja halafu mkafika mahala mkawa nchi tofauti.
Tofauti. Na wewe kama mtaalamu wa dini unahisi njia gani ni rahisi na yenye kutoa wepesi kwa wafungaji?
Haya mambo bado wanazuoni wa Kiislamu hawajafikia kukubaliana wote mpaka sasa hivi. Tunakwenda, la kwanza lilo bora ni kuvumiliana, kwamba yule mtu ambaye ana mtazamo wa kwamba mimi popote utakapoandama na kwenda nao, na mwingine anasema mimi nasubiri taarifa za miandamo rasmi ndani ya nchi, hawa wote tuwachukulie kuwa wanaingia kwenye ibada ya hija, ibada ya funga kwa nia ya kutaka thawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusizozane, tuvumiliane, huyu awe na haki yake na awe na haki yake. Lakini ikiwa tunaweza kufika mahala tukawafikiana, itakuwa ni bora bora zaidi. Mfano chukua huu, mtu akitoka hapa anakwenda kuhiji Maka, akifika kule ratiba ya hija itafuata mwandamo wa Saudi Arabia, haiwezi kufuata mwandamo anayetoka nao. Lakini utamkuta mtu huyo anasema mimi nafunga Arafa huku kwa mwezi wa mwandamo wangu ambao inakuwa ni mwezi 10 kwa Saudi Arabia, siku ya Idi yeye anafunga hapa. Lakini ikiwa atakwenda Saudi Arabia, ikifika wakati wa kusimama Arafa, atasimama mwezi 9 ule ule wa Saudi Arabia kule, na yeye msimamo wake kufunga Arafa siku ya pili yake. Sasa kwani hii Arafa inafungwa kwa kufuata nini? Si kwa kufuata kisimamo kule.
No.
Yeye kule kakubali kusimama mwezi 9 ya Saudi Arabia, lakini huku hakubali kufunga mwezi 9 wa Saudi Arabia, anafunga mwezi 10 wa Saudi Arabia. Unaona kazi hiyo?
No.
Kwa sababu unakuta utekelezaji wa haya mambo unakuwa mgumu sana. Sisi sehemu kubwa tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi mapenzi yangu miaka yote nilipenda kwamba Uislamu tufikie mahala tuwe na kauli moja juu ya kufunga na kufungua. Pale ambapo kweli haiwezekani kufuatana, kwa maana huku kumoja ni usiku na kule kwingine ni mchana, hilo bila shaka liko dhahiri, kwa sababu dunia inapishana.
No.
Ukipita kwenye nini ule mstari unaitwa mstari wa Greenwich nafikiri, Greenwich line ule unatugawa, huku kunakuwa na minus na huku kunakuwa na plus katika saa. Sasa pale ukiwa upande huu uko kwenye plus na kule uko minus, yani huku saa zinasogea mbele kule, zikisogea mbele usiku huku zinasogea mbele mchana, zikisogea kule mbele mchana huku zinasogea mbele usiku. Hawa ni watu ambao hamwezi kufunga kwa pamoja, lakini wale ambao mnaweza mkawasiliana na kufunga kwa pamoja, basi mtazamo wangu ni bora watu wangefanya hivyo.
Kwa pamoja.
Lakini
Vijana wa leo wamekuwa wadadisi sana katika mambo ya dini. Tuangalie katika taifa ambalo si la Kiislamu.
Vijana wanahoji swala la mwezi ni swala la dini. Sasa viongozi wale ambao sio Waislamu wanakuwaje na mamlaka gani katika kuendesha masuala ya Ramadhani au masuala ya mwezi? Kama tulivyosema, lazima sasa hivi tunakuta Ramadhani pia kuna mambo ya kitaifa, kuna mambo ya Idi, na wao huona labda ni mfano sasa kujiamulia kila mtu, labda tu wakhalifu wakisema hawa si viongozi wanaohukumu kwa Qur'ani, hatuwezi kuwasikiliza. Hili likoje hasa kwa mtazamo wa dini?
Kuna vitu viwili kidogo vitofautishwa.
Naam.
Inawezekana kwamba nchi haiongozwi kwa taratibu za Kiislamu, lakini uongozi uliopo ni uongozi wa Waislamu.
Naam. Naam.
Taratibu za kuongoza nchi si za Kiislamu, lakini uongozi uliopo ni uongozi wa Waislamu.
Naam.
Na kuna nchi taratibu za kuongoza nchi si za Kiislamu na wanaoongoza si Waislamu. Hivi ni vitu tofauti.
Tofauti.
Ikiwa katika nchi ambayo wanaoongoza si Waislamu na taratibu si za Kiislamu, bila shaka yote zitakuwa hivyo, kwa sababu madhali wanaongoza si Waislamu na taratibu zitakuwa si za Kiislamu. Waislamu wanatakiwa wajiorganize katika community, wajiunge katika muungano maalum kama ilivyo Uganda. Uganda haiongozwi Kiislamu na uongozi uliopo si wa Waislamu, lakini Waislamu wa Uganda wameungana kutengeneza community ya Kiislamu, jumuiya ya Waislamu ambao sasa mle ndani wanadai haki zao kwa mujibu wa sheria na wanapewa mamlaka za kutangaziana Ramadhani, za kufanya ibada zao na kila kitu kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Naam.
Hiyo ni haki yao. Lakini Kenya nchi haiongozwi Kiislamu, lakini asilimia ya Waislamu kubwa ipo Kenya, lakini si zaidi kuliko wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo wao Waislamu wanakuwa na community ya Kiislamu na wanazo mamlaka zao za kuendesha mambo yao ndani ya nchi ambayo haiongozwi Kiislamu, na uongozi takriban si wa Waislamu, Waislamu ni wengi sana. Lakini nchi kama ZANZIBAR haiongozwi Kiislamu, lakini jamii ya Waislamu ndio wengi. Kwa hivyo hapa serikali inachukua jukumu la kuhakikishia kwamba wanakwenda vipi katika Ramadhani yao na ibada yao. Lakini sasa serikali inachukua mtazamo mmoja katika mwandamo kwenye zile hitilafu zinazojitokeza. Sasa inachoshauriwa ni kwamba serikali isitumie sasa nguvu kuwabana hawa wengine wenye mtazamo tofauti. Madhali wote wanafunga ndani ya Ramadhani moja, wanakuja kupishana kwenye siku ya kuingia na siku ya kutoka, na ziko siku inatokea wanakwenda sambamba, papatikane hali ya kuvumiliana kidogo baina ya kundi hili na kundi hili, ili zile siku mnazoshare ziwe ndio siku za umoja wa Kiislamu sawa sawa.
Tatizo linapatikana kwa waumini wa kawaida ambao hawakujaliwa kupata elimu ya msingi ya kujua hizi ikhtilafu ambazo leo mashallah umeweza kuzitoa hapa.
Ndio.
Ukiangalia kwa kina Sheikh Salum Saba, maumivu ambayo wameyapata waumini kwa muda mrefu, inawezekana ni mambo mawili: hawakupata nafasi ya kusoma elimu, lakini pia wanazuoni wanatumika katika hili, kila mtu anavuta kwake, kila mtu mtazamo wake.
Ndio.
Ungependa kutoa nini hasa nasaha zako kwa wanazuoni, viongozi wa dini juu ya kuonyesha njia na sio kutengeneza faraka katika jamii?
Sasa mimi binafsi kwanza nimeshiriki katika juhudi za kufanya mazungumzo ya pande zote mbili za Waislamu, baina wale ambao wanasema tufate miandamo ya ndani na wale wanasema tufate popote unapoandama duniani. Tunasema tunaita mwandamo wa kitaifa na mwandamo wa kimataifa, ikifaa hiyo istilahi. Wengine hawaitaki hiyo, lakini tunasema mwandamo wa kitaifa na mwandamo wa kimataifa, istilahi hiyo, lakini si lazima kukubaliana hiyo, maana baina wale ambao wanasema popote unapoandama duniani zikiwahi kufika taarifa tufate, na wale wanaosema tuna maeneo maalum ya kukubali taarifa, maeneo mengine hatuwezi kukubaliana taarifa za kuandama kwa mwezi.
Naam. Kimataifa.
Ndio maana yake. Nimeshiriki katika vikao vingi vya aina hii sana kadri nilivyoweza, na tumekuwa muda wote tukijaribu kuwaweka watu pamoja, lakini mambo mawili ndio yalikuwa yanatutanza. Moja ni kwamba wale ambao wameegemea zaidi kwa upande wa watawala, yani kwa maana mawazo yao yanasikilizwa zaidi na watawala, Wale wamekuwa muda mwingi wanataka kuonesha kuwa hawa wengine hawana nafasi wala hawana haki.
Naam.
Ugumu ulikuja pale. Na hawa wengine walikuwa na tatizo la ushabiki la kusema wale hawana saumu, hawafungi, batili saumu zao na kila kitu, na wao wamekuja na jazba hiyo. Lakini mimi naamini jazba ile ya kule ni reaction. Unajua, ukimsikia mtu analia, unajua kuna sehemu fulani inamuuma katika mwili wake.
Bila shaka.
Ingekuwa haimuumi asingepiga lile kelele au lile yowe. Sasa wale kelele zao zile ni kwa sababu kuna kitu fulani wanakandamizwa. Kwa hiyo ndio vile walipokuja wakaripuka. Lakini kila ambapo uongozi unapokuja ukajaribu kutuliza kusema hawa wende na lao na hawa wende na lao, unaanza kuona ule uhasama unafanyaje, unapungua na maneno ya kejeli ya baina yetu yanaondoka, inakuwa basi kila mtu, na inafika mahala ndani ya nyumba moja unapata watu wanafunga kwa siku mbili tofauti na wanafutari kwa siku mbili tu, wanakula Idi kwa siku mbili tofauti. Na hii ndio hali bora tunayoitaka sisi, ya kwamba mtu afanye katika ibada ile lile ambalo yeye anaamini kuwa liko sawa, bila kumkejeli wala kumdharau mwenzake wala kuamini kwamba mwenzake hafanyi ibada hiyo ya funga.
Umegusa maisha yangu.
Una tolerance, mimi nayo sana hiyo.
Kwa sababu mimi binafsi napenda sana kufuata mwezi ukionekana popote, lakini mama mwenye nyumba anafuata auone kwa macho, na muafaka upo na mambo yanakwenda.
Ndio. Sawa. Sawa. Sana, na ndo maisha mazuri hayo. Hayo ndo maisha mazuri kabisa. Sisi kwenye family tuko hivyo hivyo.
Naam.
Familia zetu sisi kila mtu anakwenda vile ambavyo yeye karidhika na ile hoja, na hatujagombana miaka yote. Tumekaa namna hiyo.
Naam, tukiwa tunatamatisha Sheikh Salim Saba, umezungumza na watu wenye elimu, nini unapenda kuambia ya kuzingatia hasa hitimisho lako kwa muumini ambaye anaumizwa na haya, hayapendi kuona kile kiingia Ramadhani, mashehe watumie mimbari katika kuchafuana, kukashifiana? Tafadhali.
La kwanza tufahamu kwamba penye jambo lolote la hoja na ikawa watu wako tayari kutumia akili zao, elimu na busara zilizopewa na Mwenyezi Mungu, lazima watafika mahala kila mmoja atakuwa na mtazamo tofauti na mwenzake. Itatokea tu. Inaweza ikakaa kwa muda mrefu wakawa wako pamoja, alafu wakatofautiana, au kwa muda mrefu wakatofautiana wakaja pamoja. Ndio matokeo ya kutumia akili uliopewa na Mwenyezi Mungu.
No.
Ndio wanasema hivi watu wa psychology, ukiwaona watu wawili wanakubaliana juu ya kila jambo siku zote, basi hakikisha mmoja kati ya wao hafikiri. Watu wawili wanakubaliana juu ya kila jambo siku zote, muda wote, kuna mmoja hafikiri, anamfuata mwenzake tu, kakubali kwamba anachosema mwenzake.
No.
Yani mmoja anafikiri kwa niaba ya mwingine. Lakini kama wao wanafikiri sawa sawa, lazima kuna mahala kila mmoja atafanya tofauti na mwenzake. Tumefahamiana?
Sana.
Sasa tusiwe na tabia ya kuburuzana katika maeneo kama haya, kwa sababu kwanza ni uwanja ambao tangu huko nyuma wanazuoni wamekuwa na mitazamo tofauti na vitabu vinaionyesha kwamba mitazamo hiyo tofauti. Basi tuvumiliane, tuheshimiane. Lile ambalo unaliamini wewe lifuate bila kumdharau wala kumkejeli wala kumkandamiza mwenzako. Na mkifika hapo, mimi naamini hata kama mmoja wapo atakuwa kakosea, itakuwa yale maneno ya Mtume sallam, kullu mujtahidin musib, kila aliyejitahidi atakuwa amepatia.
Aiwa.
Madhali amefanya juhudi ya kutafuta ukweli na akaamini kwamba mimi huu ndio ukweli, basi thawabu zitakuwepo.
Sheikh Salim Saba,
Mtume sallam anasema man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, aliyejitahidi akapatia atapata ujira namna mbili, ujira wa kupatia na ujira wa kujitahidi. Lakini aliyejitahidi akakosea atapata ujira namna moja, ujira wa kujitahidi, na ule kukosea hana dhambi kwa sababu alijitahidi.
ina maana Sheikh Salim unataka kutuambia zama zile za watu kupigwa bakora misikitini kwa ajili ya kuswali kufuata mwezi kokote, waliotoa walioidhinisha wapigwe walipata ujira na wao kwa hilo
Ndio walioidhinisha kupigwa
kwa kuswali watu.
hawakuwa wamejitahidi, walikuwa wametumia ubabe. Kujitahidi ni wale waliosema kuwa sala ile si sahihi, sahihi ni hii. Wale waliosali siku ya pili wakasema hii ndio sahihi, wale wamepata ujira kwa sababu wamejitahidi.
No.
Na wale waliosema sahihi ni hii siku ya kwanza wakasali, nao wamepata ujira kwa sababu wamejitahidi. Aloamrisha wapigwe bakora anapata ujira wapi? Kwa sababu zile ni jitihada mbili. Kwa nini sasa jitihada hizi mbili umpige mmoja bakora? Kwa nini utumie ubabe?
Mtume anasema katika wanaoharibu dini ni mwanazuoni muovu.
Ndio
Huenda maelekezo haya, ikiwa maelekezo haya ya Waislamu kupigwa kwa kutekeleza ikhtilafu, kushika mtazamo wa mwanazuoni, maelekezo haya yametolewa na mwanazuoni, wale wanachafua dini ikawapigeni bakora, tumweke katika wanazuoni muovu.
atakuwa akakosea na akafanya makosa, kwa sababu yeye elimu ya dini haikumwambia ampige bakora mtu kwa tofauti ya mwandamo wa mwezi. Angewapiga wangapi hao wanazuoni waliosema huko nyuma, mbona wakupigwa bakora? Na nani anatakiwa apige bakora? Na kwa nini wapigwe bakora? Amekosea yeye aliyemshawishi kiongozi wapige bakora.
Kiongozi atakuwa amekosea kwa kutekeleza ushawishi, lakini na huyu aliyeshawishi naye atakosea kwa kushawishi, kutumia nguvu dhidi ya watu ambao wamefuata jitihadi.
Maalim, nakushukuru sana.
Asante sana, jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu akuzidishie takwa na ucha Mungu.
Amina inshallah.
Kwa kweli umetupitisha njia ambayo kumbe kulikuwa kuna sababu ya kuumia kiasi hicho.
Amina inshallah. Kwa pamoja. Hakukuwa wala haipo sababu hiyo.
Asante sana. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu kwa kweli mwili wako na kusisimka baada ya kupata maelekezo haya ambayo ametolewa na Sheikh Salum Saba. Kwa kweli ameeleza ilivyo mitazamo ya wanazuoni ikoje. Kwa sisi waumini wa kawaida hatuna haja kulumbana, hatuna haja kugombana, hatuna haja kushifiana. Sisi wajibu wetu ni kufunga Ramadhani, ima kwa kuonekana popote duniani au kwa kuona pale katika maslahi yenu. Kwa hiyo tuendelee kuwa na amani na utulivu katika ibada zetu na tuendelee kushikamana katika mambo mengine. Hizi ni ikhtilafu ambazo naamini zinatupatia wepesi katika kutekeleza ibada. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kipindi ni Uislamu kwa Hoja, na kweli kimethibitisha hoja nzito ambazo zimetolewa na Sheikh Salum Saba. Usikose kuwa nasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kila siku ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.